DW Habari za Afrika.
Beijing. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa pamoja na rais wa China Xi Jinping wamekubaliana kuboresha uhusiano wao na kwa ushirikiano wa kimkakati wa enzi mpya katika ziara ya Ramaphosa nchini humo. Xi amemwambia Ramaphosa baada ya hafla ya kumkaribisha kwamba China itahamasisha uhusiano utakaonufaisha pande zote katika maeneo ya uchumi wa dijitali, akili ya kubuni na nishati mpya. Ramaphosa kwa upande wake amesema Afrika Kusini iko tayari kuendelea kuwa rafiki wa kuaminika wa China. Hata hivyo, awali alimweleza Xi kwamba alinuia kupunguza nakisi ya kibiashara na Beijing baada ya kushindwa kutekeleza ahadi alizozitoa kwenye mkutano uliopita ya kununua bidhaa za dola bilioni 300 kutoka Afrika. Tunis. Tume ya uchaguzi ya Tunisia imemuidhinisha Rais Kais Saied kugombea urais pamoja na wagombea wengine wawili Zuhair Maghzaoui na Ayachi Zammel katika uchaguzi utakaofanyika mwezi ujao. Tume ya uchaguzi aidha imetupilia mbali uamuzi wa mahakama ya utawala ambayo ni ya juu kabisa nchini humo wa kuwazuia wagombea wengine maarufu watatu kuwania kinyang'anyiro hicho. Mapema taarifa zilisema Ayachi Zammel alikamatwa kwa madai ya kughushi saini za uidhinishaji zinazohitajika chini ya sheria za Tunisia ili kuthibitisha ikiwa ana uungwaji mkono wa kutosha wa kugombea. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch lilishutumu taifa hilo kwa kuwazuia wapinzani wa Rais Saied kugombea baada ya hapo awali kusema karibu wagombea wanane ama wameshitakiwa ama kufungwa. Kampala. Polisi katika mji mkuu wa Uganda wamewakamata wanawake wanne walioandamana nje ya bunge la taifa hilo bila ya nguo. Wanawake hao walijipaka rangi za bendera ya nchi hiyo kwenye matiti na kuandika ujumbe wa kupinga ufisadi huku akimtaka spika wa bunge Anita Among ajiuzulu kwenye matumbo na migongoni. Polisi wa kike waliwazuia na kuwanyang'anya mabango waliyoyabeba kisha kuwatia mbaroni. Hii si mara ya kwanza kwa wanawake kuandamana bila nguo nchini Uganda baada ya kisa kingine cha mbunge kilichowahi kutokea katika mji huo hivi karibuni. Abuja. Nigeria hii leo imesema imewafungulia mashtaka watu 10 kwa madai ya ujasusi na kula njama zilizowachochea wanajeshi kufanya uasi kufuatia maandamano ya nchi nzima ya mwezi uliopita ambapo maelfu waliandamana kupinga gharama za maisha. Hatua kali zilichukuliwa na vikosi vya usalama dhidi ya waandamanaji, na kulingana na shirika la haki za binadamu la Amnesty International, karibu watu 13 waliuawa. Wakili wa haki za binadamu Inibehe Effiong amesema watu hao 10 waliofikishwa katika mahakama kuu ya shirikisho mjini Abuja walikana mashitaka na wanakabiliwa na hukumu ya kifo ikiwa watatiwa hatiani. Waendesha mashtaka pia waliwafungulia mashtaka mengine matano chini ya kanuni ya adhabu ya nchi, ikiwa ni pamoja na uchochezi wa kijeshi, kufanya maasi, kuchoma majengo ya serikali na kuvuruga amani ya umma. Na hatimaye Nairobi. Waendesha mashtaka wa Kenya wamesema leo kwamba wamemrudisha Kevin Kang'ethe anayeshitakiwa kwa kumuua mpenzi wake nchini Marekani katika kesi iliyogonga vichwa vya habari baada ya kutoroka mahabusu jijini Nairobi. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imesema katika taarifa kwamba Kang'ethe aliondoka Kenya jana Jumapili na atakabiliwa na shtaka la mauaji katika mahakama moja mjini Boston kesho Jumanne. Kang'ethe alikamatwa tena mwezi Februari akiwa amejificha nyumbani kwa jamaa zake jijini Nairobi. Mshtakiwa huyo alikimbia Marekani baada ya kumuua Margaret Mbitu ambaye mwili wake ulikutwa kwenye maegesho ya magari kwenye uwanja wa ndege wa Boston mwezi Novemba. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.